Mwisho, alafu ndio nitaanza kurudi. Nataka niende kinyume kidogo. Mwanzo kabisa, nataka nikupe siri moja kati ya jambo muhimu sana katika kusambaratisha milima, na hiyo itaambatana na ombi ambalo tutaomba sisi sote kwa pamoja. Na kabla hatujaomba, tutasoma Marko 11 kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema, amini nawaambia, yeyote, sema yeyote, sema tena yeyote, sema, mwambie jirani yako yeyote. Anasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Shike mkono jirani na mwingine wa nyuma, mwambie amini, uwe na imani wewe. Ukiamini hayo unayoomba yatakuwa ya kwako. Sikiliza sasa mstari wa 25 kiboko, na ndio nataka tuusimamie huo. Anasema, nanyi msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sasa nisikilize kwa makini sana mwanzo wa ibada hii. Nataka nikupe moja ya kigezo muhimu cha kung'oa milima. Sema kung'oa milima. Na Yesu alilinganisha pepo la kifafa na mlima. Alipokuwa anazungumzia kulitoa pepo la kifafa, alizungumzia mlima. Mlima, si unaelewa tena, hata kuna wazungu wanatoka Ulaya, wanakuja tu kupanda mlima Kilimanjaro. Yaani mlima sio kitu unaweza kukipanda kirahisi rahisi. Mlima ni tatizo sugu. Kwa hiyo tatizo sugu kwa lugha nyingine linaitwa mlima. Kwa hiyo hata huo ukimwi nao ni mlima. Hata huo ugonjwa mwingine unaouona wewe ni sugu nao ni mlima. Kwa maana unashindwa kupanda kirahisi. Lakini pia tatizo, jambo lingine la mlima ni kwamba nyuma ya mlima huwezi kuona. Kwa hiyo mtu anapokuwa na ukimwi haoni nyuma, haoni mambo mengine, haoni maendeleo. Anachoona ni mlima huko pale, ukimwi. Akiamka ukimwi, akilala ukimwi, akitembea ukimwi. Yaani unakuwa ni mlima umesimama mbele yake. Mlima unaenda kusambaratika katika jina la Yesu. Piga kelele. Sasa sikiliza kwa makini, sikiliza. Yesu anapozungumzia kung'oa milima anazungumzia kusamehe. Sasa kuna watu leo milima yao haiondoki, matatizo yao sugu hayaondoki kwa sababu wana milima, kwa sababu hawasamehi. Yaani nisikilize, kuna mtu alitendewa vibaya, kuna mtu mwingine alibakwa. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ndani yake amebaki na maumivu, ndani yake amebaki na vidonda. Kuna mwingine hata ukimwi alipewa. Hakuna mtu anapata ukimwi kwa ridhaa, si ndio? Anataka bana naenda kupata ukimwi, hakuna. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anajua kabisa fulani ndiye aliniambukiza ukimwi, lakini alipomwambia akaruka maili 100. Ingawa mwingine haelewi aliambukizwa vipi. Kwa hiyo moyoni anabaki na hasira, anabaki na chuki. Ile chuki inazuia kuondoa mlima. Kama unanielewa, punga mkono wako. Kwa kuna mtu aliambukizwa, pengine ni kwenye ndoa, yawezekana ni kwenye ndoa, lakini kwenye ndoa pale labda mwanaume ndiye alileta ukimwi, labda mwanamke ndiye alileta ukimwi, labda kama sio ukimwi, magonjwa ya zinaa, magonjwa ambayo hayaponi. Lakini wengine hawasamehi kwa sababu alitendewa vibaya, labda alipopata mimba tu akafukuzwa. Kuna mwingine hasamehi kwa sababu ya ugomvi kwenye uchumba. Kwenye uchumba jamaa alibadilisha akaenda mlengo mwingine.
Kwa hiyo amebaki na kinyongo moyoni, huyu aliniharibia maisha yangu, nilipata mimba. Kwa hiyo hili ni jambo lina matatizo, lina watu wengi. Kwa kile kinyongo, kwa ile chuki, kwa yale maumivu ambayo yako ndani ya moyo, unakuta mtu hasamehi, na kwa sababu hasamehi, milima inazuiliwa kuondoka. Yesu anasema kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe mimi. Sasa sio kitu rahisi mtu alikufa ukimwi umsamehe. Nafikiri ni rahisi kweli? Sio kitu rahisi, inahitajika Mungu. Ni lazima Mungu aingilie tu. Eh? Mwanaume yule alikudanganya ungeolewa na mwanaume mwingine yule akakudanganya, alafu yule akaenda zake na huyu naye akapotelea kwake. Eh? Kumsamehe huyo mtu kama sio Mungu haiwezekani. Haiwezekani. Mtu alikuambukiza magonjwa hayaponi miaka 10, miaka 20, magonjwa sio rahisi, inahitajika Mungu. Kuna mtu hapa anasema namhitaji Mungu anisaidie